Kuna kipindi nilishawahi kuja hapa na kuambia kwamba Zuchu sio msanii wa kawaida kabisa kama watu wengine wanavyodhani na kumweka kwenye level za kawaida. Zuchu ni msanii mkubwa na amekuwa msanii mkubwa ndani ya muda mfupi sana. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya Zuchu, pengine watu wengi walikuwa hawajakiona, ila mimi nilikiona mwanzoni mwanzoni kabisa. That's why nilikuwa nawaambia kwamba Zuchu ni Diamond Platnumz wa kike. Sasa Zuchu huwezi amini, na muda huo mchache ambao amekaa ndani ya kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava, amelamba dili nono la kuwa balozi wa kampeni ya Pasua Anga kwenye mtandao mkubwa hapa nchini Tanzania. Anazungumzia mtandao wa Zantel. Zuchu amelamba dili hilo, na naomba hapa nikuwekee utazame mwanzo mwenga tukio hilo mpaka anasaini mkataba wa dili hilo nono kabisa, sio dili la kawaida, na right now ni ambassador wa mtandao huo wa Zantel. Ye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kusaini dili hilo, kabla sijakuwekea hapa video utazame mwanzo mwisho, aliandika ujumbe ufuatao. Kwanza kabisa alitujuza kupitia ukurasa wake wa Twitter akasema kwamba I just signed my first telecommunication deal with Zantel. God is good, Pasua Anga, Zantel 4G, WCB for life. Ndio ujumbe ambao aliuandika mwanzoni kabisa, lakini akaandika mwingine tena akiuambatanisha na hizo picha kwamba naomba niwatambulishe kwenu rasmi mwanafamilia wetu mpya Zantel Tanzania. Nina habari njema kwenu watumiaji wa internet kupitia Zantel. Sasa tunakwenda kupasua anga kwa kasi ya 4G na mtandao bora kabisa wa Zantel Tanzania. So yeye atahamasisha sana hii kampeni ya pasua anga ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya watumiaji wa internet. Lakini pia kuna nyingine akasema kwamba asante sana kwa Zantel kwa kuona mchango wangu na kunichagua kuwa balozi. Nafurahi sana kupewa kazi ya kuhamasisha matumizi sahihi na chanya ya internet na pia kwa kutumia mtandao sahihi wenye kasi ya 4G. Wazanzibari wenzangu na watu wote kwa ujumla, huu ni muda wa kukua na kupasua anga na Zantel Tanzania. Hivi unajua visiwani Zanzibar kule watu wengi wanatumia mtandao huu wa Zantel. Naomba utazame hapa mwanzo mwenga tukio hilo la kumtambulisha Zuchu rasmi kama balozi mpya wa Zantel kupitia hiyo kampeni ya pasua anga. Majina yangu naitwa Middlesimba. Nitarudi baada ya wewe kutazama hii video mwanzo mpaka mwisho.
Uongozi na management nzima ya WCB. Ndugu waandishi wa habari, habarini za mchana. Mambo vipi? Poa. Okay, good. Kwa hiyo guys, leo tumefanya kitu ambacho kinaweza kikawa ni tofauti sana kwa ajili ambavyo mtandao wa Zantel umekuwa ukifanya shughuli zake. Lakini kabla ya awali ya yote, ningependa kutambua uwepo wa Zuhura Othman Soud ambaye ndiye ametukutanisha sisi leo hapa akiwa kama mgeni wetu ambao nitakwenda kuambia kwa nini tuko na Zuhura. Kama ambavyo kama mmekuwa mkifuatilia sana, ni muda sio mwingi tulizindua kampeni yetu ijulikanayo kama Pasua Anga, Fanya Yako, Fanya Kizantel, Fanya Kizantel 4G. Kampeni hii ni mahususi sana na ina lengo la tunasema tunataka kuwaonyesha Watanzania hususan Wazanzibari na watumiaji wote wa Zantel kwamba kuna jinsi ambavyo unaweza kutumia internet na ikaleta tija kwenye kile ambacho unakifanya. Kwenye internet kuna vitu vingi tu vya kufanya. Mtu anaweza akajifunza, baada ya kuwa amejifunza akaweza kutengeneza kitu, akapata ujuzi na baadaye akawa ameanza kunufaika, kujiajiri au kupata kipato kutoka na kile ambacho amejifunza kwenye internet. Yeah? Basi kwa kuwa tumeliona hilo, mbali ya kwamba tuna hiyo kampeni ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuwaonyesha watu utumiaji wenye tija wa internet, lakini kuna mambo mengine tena tutakuwa tunajikita nayo ambayo ni pamoja na kuinua vipaji mbalimbali vya vijana wa Kizanzibari wakiwa kwenye michezo aina mbalimbali, muziki, comedy na chochote kile ambacho kijana wa Kizanzibari anatakiwa afanye ili kuweza kupasua anga. Sisi timu yetu ni Pasua Anga. Hivyo basi leo tuna furaha sana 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 kwa kuwa tumeweza kushirikiana na msanii mkubwa kabisa kutoka kwenye record label kubwa kabisa hapa Tanzania, Bi Zuhura Othman Soud maarufu kama Zuchu. Nafikiri wengi mnamfahamu. Zuchu, nachukua fursa hii kusema kwamba Zuchu atakuwa ni balozi wa kampeni yetu hii ya Pasua Anga, kwa sababu wote mtaaminia na mimi kwamba na mtakubaliana na mimi kwamba Zuchu kwa kipindi kidogo sana ameweza kupasua anga. Sisi kutoka Zantel tumemuona Zuchu amepasua anga kimataifa na kitaifa. Amekuwa ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa sana wa kike kutoka Zanzibar. Kwa mara ya kwanza tumepata labda level za kina Bi Kidude, lakini kwa ukubwa ule. Kwa sisi tunaamini kwamba Zuchu amepasua anga na we believe Zuchu is the best fit for this campaign, kwa sababu yeye mwenyewe kapasua. Na vile vile tunaamini kwamba Zuchu ni mtumiaji mzuri wa internet, na Zantel tuna imani kubwa kwamba kupitia Zuchu atakwenda kuwa chachu ya maendeleo na kuwaonyesha vijana wa Kizanzibari na watumiaji wa Zantel jinsi gani wanaweza kutumia internet kwa matumizi yenye tija ili waweze kila mtu kupasua anga na hatimaye kufikia ndoto zake. Tunajua na tunafuatilia jinsi gani Zuchu anatumia internet. Ni mtumiaji mzuri kabisa na anatumia muda wake mwingi akiwa anafanya tafiti mbalimbali au kuongeza ujuzi wake katika career yake ya muziki, na ndio maana tukamchagua. Kwa hiyo ndugu zangu wa Zanzibari, ndugu zangu watumiaji wa Zantel, naomba tuungane na kampuni ya simu ya Zantel kupitia Zuchu ili tuweze kuwaonyesha Watanzania ni jinsi gani internet unaweza kutumia internet kwa matumizi yaliyo na tija, matumizi ambayo yatakufanya wewe uweze kupasua anga na kufikia ndoto zako. Sasa kutoka Zantel tunasema kwa nini 4G? Kwa nini pasua anga, fanya yako, fanya kizantel 4G? Ulimwengu wa sasa hivi mtakubaliana na mimi, kila kitu kiko ndani ya simu, kwenye kiganja.
Kiganja.
Iwe unataka kununua tiketi ya boti kwenda Dar es Salaam, uwe unataka kukata tiketi ya ndege, uwe unataka kuangalia movie, uwe unataka kuburudika. Wakati mwingine tunaenda kwenye internet kuburudika, uwe unataka kufanya tafiti mbalimbali au kutafuta material kwa wale wanafunzi, unatumia simu. Na simu tu sio simu tu, lazima uwe na internet inayofanya kazi. Na katika teknolojia tulizokuwa nazo 4G kwa sasa hivi ndio teknolojia ya juu kabisa ambayo inaweza kukusababisha wewe kufanya haya yote. Na sisi kama Zantel tunasema tutaendelea kuwekeza kwenye mtandao huu wa 4G na tutaenda mbele zaidi kuleta teknolojia mpya zitakazokuja ili kuhakikisha kila Mtanzania na hususani mwana Zanzibar na watumiaji wote wa Zantel wanaweza kufaidika na huduma ambazo Zantel inatoa. So ningependa vile vile bila kupoteza muda kuchukua wakati huu tena kuwaasa wale wote ambao hawajajiunga na Zantel, hawajajiunga na Pasua Anga, wakati ni huu, hawajachelewa, wanaweza kufika kwenye ofisi zetu muda wowote, saa yoyote, siku yoyote, waweze kujichukulia line zao za Zantel na waweze kujiunga na hii familia kubwa yetu. Na leo tumeongeza mtu hapa, mwanafamilia Zuchu, na wote tuweze kupasua anga na kulamba sukari. Sukari, sugar, sukari. Asante sana pia.
Asante sana. Unajua huwa leo sijui nimekuwaje, nimekuwa excited kweli kiasi kwamba nimeanza tofauti na nilivyoanza siku nyingine, ninavyoanza kawaida. Sijatambulisha mtu, nimeenda tu moja kwa moja nikamwambia Ani ataongea. Naomba sasa kabla hajaongea Zuchu ni watambulishe kidogo ama niwape fursa ya kujitambulisha, halafu watasign barua ama mkataba walionao hapo.
Excited.
Baada ya kusign, kwa sababu ndio Zuchu atakuwa ameona kitu gani atazungumza yeye baada ya kusign. Yeah. Nitawatambulisha upande wa Zantel kama nilivyotambulisha Anes Jamila Muga, yeye ni mkuu wa kitengo cha masoko pamoja na bidhaa na huduma, au tuseme mkuu wa kitengo cha biashara na masoko wa Zantel. Kulia kwake kuna almaarufu Mr. Bausha Mohamed Hamis Musa, yeye ndio Zantel Zanzibar, mkuu wa Zantel Zanzibar. Zuhra Othman Soud, yeye tunamfahamu maarufu sana Zuchu, mwanafamilia wetu. Doris, naomba uendelee.
Okay. Naitwa Doris Mzirai, meneja wa Zuchu kutoka Dar es Salaam.
Mimi naitwa Secha Andrew, ni one of our in-house lawyer who advocate for on behalf of Wasafi Media.
Asante sana, hii ndio meza kuu. Lakini vile vile sisi Zantel hatukuishia hapo. Kwetu hii ni milestone kubwa sana, ni hatua kubwa ambayo tumejijengea, tumeifikia kwa huu mwaka wa 2021. Tupo wafanyakazi wa Zantel hapa ambao wamekuja kutusindikiza. Naomba pale kuna anayepiga makofi kama mnamuona, yeye ni mkuu wa usambazaji Ima ungepita huku manake Mkuu wa usambazaji na mauzo wa Zantel anahakikisha kwamba bidhaa zote, vocha, nini zinapatikana kwa wakati husika.
Kidogo zinatosha.
Tuna watu kutoka call center, wale ambao wanahudumia kwa njia ya simu. Kiongozi wao Elizabeth Dismas Nyaki. Amekuja mkuu wangu wa fedha, CFO wa Zantel, Bwana Aziz Ali Said. Amechelewa kidogo kwa sababu yeye alienda msikitini, lakini amejumuika na sisi. Leo hii tuna wafanyakazi kutoka Pemba ambao wao wanakaa Pemba tu. Kuna Mohamed na Abdallah Kasongo yuko wapi?
Mimi hapa.
Pemba oye!
Pemba oye! Pemba oye!
Na wafanyakazi kutoka Ali yeye huyo anahakikisha kwamba bidhaa zetu zote zinakuwepo kwa wakati pia unaohusika. Basi tuko wengi.
Kuna Edwin?
Wamejificha. Mwajuma. Mwajuma ni mkuu wa maduka yote hapa Unguja na Pemba. Anahakikisha kwamba maduka yetu yana bidhaa zote na yanafanikiwa, yanakuwa na yanafunguliwa kwa wakati mwafaka. Sasa yule mwenye hii product, hebu naomba uje huku mbele. Edwin Biamps.
The idea. Founder ama
The big man.
Huyu ndio mpasua anga muhimu, mpasua anga maarufu kabisa hapa Zantel, anaitwa Edwin. Sisi ndio tumewakilisha wafanyakazi wote wa Zantel Tanzania, na ambao wengine labda tukibahatika tunaweza kwenda kuwaona kwenye kitengo muhimu sana cha call center, wale ambao wanahudumia wateja wetu. Basi naomba nisiendelee zaidi, niwakaribishe waweze kusign. Baada ya hatua hii ya kusign,
Usiondoshe,
tutoe microphone
na mkoba huo, mkoba huo.
na mkoba na nini kingine?
Hizo chupa
20, 20, 20. No, leo
21st.
na moja
21.
zafra kidogo, hiyo karatasi na kila kitu inaziba
Ah, okay.
Unataka iweje? Ani Zuchu.
karatasi inaziba laza hiyo.
So I give this and I sign that.
Bado.
20.
Okay, we are done. What do we do here?
Mtasimama ili muweze kukabidhiana, alafu na utaondoka
Tunakabidhiana kwenye folder. Oh, okay.
No, iwe wazi.
ili aweze kuonyesha.
A plain contract, right?
I will show you.
Yes. So we've got our ambassador.
Now Zuchu is on board.
I'm officially owned by Zantel.
Ambassador.
Thank you.
Asante sana sana sana.
Okay, so
Mnabadilishana?
Sasa mnaweka kwenye folder, yes.
Oh. So,
karibu sana, karibu sana.
oh,
Nilikuwa nataka ni sasa nilikuwa na kabisa.
this, oh, I think one.
Okay. Huh?
It's just one, yeah.
One, yeah.
Zuchu, karibu sana.
Thank you.
We believe in you.
I'm already feeling at home. Ndio kwanza
Karibu.
Yeah.
nimefika leo, lakini naona kama nataka niwakaribishe nyinyi.
Karibuni sana sasa.
Karibu sana sana.
Naomba msaidie, naomba.
Sogeza mic sasa.
Okay.
Asanteni kwa kufika kwa wingi wenu, waandishi wa habari, wafanyakazi wa Zantel, uongozi mzima wa Zantel, wawakilishi wa lebo yangu, ndugu mwanasheria wetu na meneja wangu personally. Kwanza niseme nafurahi sana huu kuwa mkataba wangu wa kwanza na usaini mwaka huu. Huu ndio mkataba wangu wa kwanza na usaini mwaka huu. Na niseme as fresh as young, I feel excited kupasua anga na wateja wetu wote wa Zantel. It's official. Wazanzibari tunatumia Zantel tu. It's official. Nimefurahi kuwa specifically kwenye hii kampeni kwa sababu matumizi ya internet ni a part of my life, ni part ya maisha yangu.
Mimi sitakiwi kwenda hata masaa 24 bila ya internet. Kumekuwa kuna desturi ya kupata internet ambazo hazina kasi. Kuwepo kama influencer ama ambassador wa kuhamasisha watu watumie mtandao sahihi, najivunia kwa sababu sasa hivi tumeona internet imekuwa ni ajira, sio tena kitu tu cha kuperuzi na kupata umbea na kupoteza muda. Lakini sasa hivi mtu akikosa internet anakosa pesa. Hivyo basi vijana wenzangu, wakubwa, watoto mashuleni, wanavyuo, ni muda wa kufanya maamuzi sahihi na kutumia muda wako vizuri na kutumia internet sahihi ili kurahisisha maisha yako ya kimtandao, ya kiuchumi na ya kijamii kwa ujumla. Usibaki nyuma. Dunia sasa hivi imehamia kwenye kiganja. Unaweza ukajikuta masaa 24 huna mtandao ukakuta yani hatupo tena tulipokuwepo jana.
Hatupo.
Kwa hiyo kutumia mtandao sahihi kwa sasa hivi ni vizuri sana, na ni vizuri sana kuwa updated, sio tu kwenye umbea, lakini kwenye masuala ya kikazi, masuala ya kijamii na masuala ya kiuchumi. Twende tukakue wote, twende tukapasue anga na Zantel. Nikisema Zantel mnasema pasua anga. Zantel,
Pasua anga.
Go!
This is nice. Thank you, thank you, Zuchu.
Very nice.
Karibu, karibu tena.
Unajua
Asante.
Mr. Baucha.
kwa mzungumzaji mzuri baada ya kwa
I know.
Wazanzibari tuna kipawa cha kuzungumza.
we yuko wapi nani? Hebu nipige picha moja naye pia.
Yes,
Mimi
Yeah, Bi Zuhura Othman Masoud.
hii sukari, sukari na jina hilo hilo kwa Kirusi sahar, sahar Kirusi, Kiarabu sukar.
Eh, inabidi awape kidogo sukari. Watu wataaminije ni Zuchu?
Kwa hiyo hilo neno tumeiga kwa Waarabu.
Yes, nafikiri sukar Kiarabu, Kirusi sahar.
Hey, sasa Baucha umeenda mbali.
Kifaransa sijui.
Inabidi tupate
Kwa sababu amesema so, Rukia, watu waamini kama ni Zuchu kweli.
Sahar. Sahar.
Wanataka atoe vocal kidogo, labda ni sukari au number 1. Yeah, I also like number 1 alifanya nikose. Lakini kwa sasa tunataka sukari.
sema ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari, asijepata madhara akaikosa na hali, ladha yake msala.
Bobo. Oh. Aha.
Hapo mnamalizia
Jina yake Mzanzibari.
na mimi si mnyimi wala, akitaka nampa aisukari.
Sukari.
Hey, sugar sukari.
Wewe. Sukari.
Ah.
Nipe.
Unajua sasa hivi the thing is sukari na rhyme na Zantel go.
Zanteli.
4G Zantel.
Hey, for Jesus.
Thank you very much.
Thank you so much.
Tumefurahi sana and we hope we will continue this business.
Oh, yes. Okay.
Yaani leo huyu ni mkuu wa kitengo,
Bila huyu 4G ndo haipo.
Sawa,
huyu ndio mtandao, huyu ndio Mr.
Itabidi tukae karibu naye sana.
Mtandao.
Karibu sana.
na anaimba sana sukari.
Yeah.
Wakati namwambia akaniambia,
Lakini haishindi baba.
Lucas, wape vionjo.